Martha, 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 mbona unaondoka?
Rafiki yangu, nimefukuzwa ada.
Du, pole sana.
Asante.
Sasa itakuwaje na kipindi cha mitihani imekaribia?
Hapa nataka niwahi nikamwambie baba.
Aisee, pole.
Asante.
Lakini usijali, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Nanielewa eh?
Ndio.
Basi mimi ngoja nirudi darasani, tutawasiliana.
Aya, basi baadaye.
Aya, pole.
Aya, asante.
Karibu. Mambo vipi lakini?
Safi. Wewe ndio muhusika hapa?
Ndio, mimi ndo muhusika. Vipi, tufanye biashara? Gari mpya kabisa hii. Ukiweka injini, ukiweka tairi zako hapa, gari inatembea.
Samahani. Mimi kama mwezi mmoja au miwili hivi iliyopita nilikabwa na vijana. Walinikaba na wakaniziba pua na kitambaa chenye madawa ya kulevya. Nikapoteza fahamu kabisa. Kisha wakaniibia gari. Na gari yenyewe walioniibia ni hii. Hata namba zake naziona ni hizi hizi. Labda nitaka kujua, ndugu, hivi hawa vijana waliokuuzia hii gari ni kina nani na unawafahamu?
Mzee, unajichanganya. Hii gari ina miaka 2 hapa unapoiona. Kama uamini, ingia vibanda vyote vyote, jaribu kuulizia hii gari ina muda gani hapa. Kwani gari yako imeibiwa lini?
Ni kama mwezi mmoja au miwili.
Yawezekana hayo madawa waliokuwekea yanakuchanganya akili. Si umeona kama hivyo? Wewe mwenyewe hauna uhakika kwamba gari yako toka uibiwe ni mwezi mmoja au miwili. Ha?
Unaweza kaenda mzee, njia nyeupe.
Nisikilize vizuri, mimi ni mtu mzima, ninajua kabisa ninachokiongea na nina uhakika hili ni gari langu.
Gari zote ninazonunua mimi huwa napewa blue card. Vipi, unataka nikuoneshe?
Kama gari yenyewe iko katika hali hii, mimi ni ya nini?
Shikamoo baba.
Marahaba. Wewe basa, mbona mapema?
Nimefukuzwa chuo.
Umefukuzwa chuo?
Ndiyo.
Sababu ni ile ile.
Ndiyo baba. Na safari hii imekuwa mbaya sana. Wamesema nisiende kabisa bila ada, na nisipoenda sitafanya mitihani.
Sasa tutafanya nini binti yangu? Kwa sababu nimeuza TV, nimeuza friji, nimeuza redio, vitu vyote vya thamani nimeuza. Yamebakia makochi tu haya machakavu. Nitamuuzia nani? Umejaribu kuongea na dada yako? Amesemaje?
Dada kila nikiongea naye kauli yake ni moja tu, kwamba niache chuo nijifunze kushona kama yeye, lakini mimi ndoto yangu haipo huko.
Napenda kusoma.
Sawa binti yangu, usijali, nitafanya kitu, utasoma tu.
Baba, ndiyo mimi napenda kusoma. Lakini kama mambo yanakuwa magumu, tusilazimishe. Huenda ni mipango ya Mungu.
Sawa, usijali, utasoma tu.
Haya baba, mimi naenda kibandani kwa dada mara moja.
E Mungu nisaidie. Wewe ndiye uliyenipa hawa watoto na wewe ndiye unayejua jinsi gani nitakavyowalea. Naomba uniepushe na hii aibu, kama ulivyonijalia kumsomesha katika hatua ya awali, na kuomba unijalie niweze kumsomesha katika ngazi hii ya juu.
Ni kweli tunahitaji elimu ili tuweze kuendeleza maisha yetu. Mimi dadako nimesoma, lakini leo hii niko hapa ninashona. Kama ningesema nitafute kazi ambayo nimesomea, nisingekuwa leo hapa ninashona. Lakini kwenye maisha inabidi tukubali matokeo na tutafute plani B ili maisha yaweze kwenda. Mimi cha kushauri tu mdogo wangu, uje hapa ofisini, mimi nikufundishe kushona, maisha yaendelee.
Dada, lakini wewe umesoma, mimi sijasoma.
Ni kweli, lakini kila mtu na bahati yake. Huenda wewe sio bahati yako.
Lakini mimi kuna kitu kinaniambia kwamba lazima nitasoma na ninaamini hivyo.
Imani ni kila kitu. Kama unaamini hivyo, mtangulize sana Mungu katika jambo lako. Umemwacha nyumbani?
Ndiyo, amekaa anasikitika tu na anasema hana chingine cha kuuza.
Yule ni mzazi, lazima aumie.
Mimi wewe ni kunguru, mimi wewe ni kunguru, mimi wewe ni kunguru. Hatufanyi kazi yake Bwana Yesu, tumetumwa lakini tumezamia. Mimi wewe ni kunguru, mimi wewe ni kunguru. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kunguru alitumwa aende nje.
Nimekuwa nikifuatilia jambo hili kwa muda mrefu sana. Kama kuna mabadiliko yote ningependa kujua.
Kuwa na amani mzee wangu, ngoja niangalie. Mzee Mundela?
Ndio.
Oh, hapa inavyoonyesha kuna baadhi ya wahusika hawajasign fomu yako. Hakuna mabadiliko yoyote mzee Mundela. Pension ni haki yako, lazima upewe kwa sababu umelitumikia taifa letu kwa uaminifu zaidi. Hivyo basi Ningeomba kitu kimoja kama hutojali. Ningeomba uje Jumatatu asubuhi sana. Kila kitu kitakuwa sawa mzee wangu, nakuhakikishia hilo.
Sawa. Basi Jumatatu nitakuwa hapa.
Hakuna shida, kuwa na amani.
Naomba sana unisaidie.
Kuwa na amani mzee wangu, usijali.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Haya.
Mimi wewe ni kunguru, mimi wewe ni kunguru, mimi wewe.
Brother J,
Ndio.
hivi inakuwaje mtu unakesha kanisani ukiomba usiku na mchana, lakini Mungu hajibu maombi yako?
Unamaanisha nini?
Unamfahamu yule binti anaitwa Martha? Yule rafiki yangu nasoma naye chuo.
Ah, binti wa Mondela.
Yes.
Ndio.
Yule binti brother amefukuzwa chuo na hataruhusiwa kufanya mtihani hadi amalize kulipa ada.
Hiyo ni mbaya sana inabidi apambane.
Lakini mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini usimkopeshe mzee Mondela pesa kidogo ili amlipie ada binti yake? Kwa sababu brother, si hapa pesa tunazo. Maisha safi, nikiingia ndani pesa naziona. Mimi naamini ukimkopesha mzee Mondela pesa kidogo kumlipia binti yake, tutabarikiwa. Sisi kanisani hatuendi, lakini Mungu anatubariki pesa nyingi.
Unaamini kuhusu Mungu?
Brother, ndiyo naamini, kwa sababu hata huu uzima tulionao ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Halan, sikia. Wazazi wakati wanafariki, wewe ulikuwa mdogo sana. Mimi nilitaabika nao sana. Nilienda nao hospitalini bila mafanikio. Hospitalini walitaka pesa, lakini sikuchoka na wala sikuishia hapo. Nilienda makanisani. Makanisani walikuwa wanahitaji kitu kidogo sana, sadaka, na maanisha ni pesa. Lakini kipindi hicho sikuwa na pesa hata shilingi 10, mpaka wazazi wangu wanakuja wanafariki, sikuwa na kitu. Leo hii wewe unakuja kuniambia habari ya kuja kumsaidia mtu. Nikuulize, huyo mzee anasali sana, anamjua sana Mungu. Kwa nini asipige magoti akaomba Mungu wake ili Mungu amsaidie? Akamtulia tu mabegi ndani mle, akachukua zile pesa akaanza kupeleka ada kwa mtoto wake. We leo kiurahisi tu unakuja kuniambia nitoe pesa yangu eti kwa sababu unaziona pesa humo ndani, eh? Unajua sehemu ambazo unazihifadhi hizo fedha. We leo kiurahisi tu unasema nichukue pesa nianze kumsaidia mtu. Kama Mungu mwenyewe anayemwabudu amemnyima pesa, mimi ni nani msaidie? Mimi ni nani? Hivi kuna mtu amewahi kutoka na kipande cha mkate huko akakuletea wewe kwamba Halan, leo hii hebu kula hiki? Imetokea? Halan, usifikirie kama Biblia sifahamu. Yesu mwenyewe alipotundikwa pale msalabani alilia akisema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini unajua kilichoendelea? Hakuna mtu hata mmoja aliyotoka na kwenda kumsaidia pale juu. Mpaka Yesu anakufa hakupata msaada.
Lakini kaka,
Hakuna lakini kaka, sitaki tena kusikia huo upumbavu. Kuanzia leo ninavyokuambia, hakuna cha kumwamini Mungu. Mungu wako ni mimi ambaye nakulipia ada na unakula chakula humo ndani. Na kama uamini ile, nenda kanisani, kapige magoti, omba ili huyo Mungu wako unaomjua wewe akulipia ada na akuletee chakula humo ndani. Umenikwaza sana.
Mimi, wewe ni kunguru. Mimi, wewe ni kunguru. Mimi, wewe ni kunguru. Hatufanyi kazi yake Bwana Yesu, tumetumwa lakini tumezamia.